Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Naweza nikasema jana tumeshuhudia moja ya DARBY kubwa za Kariakoo, ni klabu ya Wekundu wa Msimbazi SIMBA dhidi ya klabu ya YANGA. YANGA jana wamepata ushindi wa bao 1-0, ukiwa ni mchezo wa tatu mfululizo wa DARBY, YANGA anapata ushindi mbele ya SIMBA. Wengine wanasema kwamba mchezo umecheza tarehe 8 ya mwezi wa 8, ukichukua mabao matano ukajumlisha na mawili ukajumlisha na moja unapata 8. Yaani mabao 5-1 ambayo YANGA walifunga SIMBA tarehe 5 ya mwezi wa 11 mwaka 2023, lakini pia na mabao mengine 2-1 ambao wameyafunga ndani ya mwaka huu, lakini pia na ile bao moja la jana ukijumlisha ni 8. So wamecheza tarehe 8 ya mwezi wa 8 na wamefunga bao 8. Yaani YANGA wamejumlisha zile mechi tatu kwamba wamefunga bao 8 na mambo mengine kama hayo. Lengo la kuyazungumza sio mabao 8, lengo ni kuzungumzia mchezo, lakini pia na kile alichokisema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye ameipongeza YANGA baada ya yale matokeo ambayo wameyapata jana katika mchezo wa DARBY dhidi ya watani zao wa jadi upande wa SIMBA. Kaposti video inaonyesha vibe la mashabiki wa YANGA baada ya goli la Maxi Mpia Nzengeli dakika ya 44 ya mchezo, na chini ameweka caption ambayo inasomekana kama ifuatavyo: Hongereni YANGA kwa ushindi dhidi ya SIMBA katika mchezo wa Ngao ya Jamii, #Kariakoo DARBY. Huku taifa likiendelea kuchapakaa, tunataraji burudani safi ya msimu mpya wa ligi kuu kutoka kwenu watani wa jadi pamoja na Azam, Coastal Union, Dodoma Jiji, Singida Fountain Gate, JKT Tanzania, KMCFC, Kagera Sugar, Ken Gold, Mashujaa, Namungo, Pamba Jiji, Singida Black Stars, Tabora United pamoja na Tanzania Prison. Kila la heri. Huo ndio ujumbe wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, rais mama yetu ambaye anaupiga mwingi kabisa, akizungumzia matokeo ambayo yamepatikana katika mchezo wa DARBY kati ya YANGA dhidi ya SIMBA, ambapo YANGA walibuka na ushindi wa bao 1-0 na hapa wanatinga hatua ya fainali. Wanaenda kukutana na Azam ambayo ilipata ushindi wa bao 1-0, mchezo uliochezwa katika uwanja wa New Complex Amani Zanzibar kuanzia majira saa 10 jioni, na Azam walipata ushindi wa mabao 5-2 dhidi ya wagosi wa Kaya Coastal Union. Huo ndio ujumbe wa Rais Samia akizungumzia matokeo ya DARBY. Usisahau katika michezo miwili katika kilele cha wiki ya wananchi, lakini pia na SIMBA Day, alizungumza moja kwa moja na mashabiki kupitia video call kwa YANGA, lakini kwa SIMBA ilikuwa ni voice call, ambapo alizungumza na mashabiki kuwapongeza kusherehekea vyema sikukuu hizo, lakini pia na maandalizi ya msimu mpya wa 2024-2025, lakini pia akiwaasa kujiandaa vyema kufanya vizuri kimataifa, kuwakilisha taifa na kubeba bendera ya Tanzania katika michuano ya kimataifa. SIMBA ambapo wataenda kushiriki kombe la shirikisho, lakini pia YANGA wakienda kushiriki kombe la klabu bingwa. Una yapi katika hayo ambayo tumeyazungumzia, lakini pia na hayo ambayo yamezungumzwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan? Share katika upande wa comment ya comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.